Haleluya. Mi naitwa Evangelist Mutethia na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ningetaka ubarikiwe na neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 107 kuanzia 17, na inasema ya kwamba wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Mstari wa 19 unasema wakamulilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ina maana gani? Kumbe dhambi ndio inafanya watu chakula iwakatae. Hata vyakula vizuri, unakuta mtu amepewa kuku lakini hakuli nyama ya kila namna, amechukia, hata maziwa hakunywi. Ni dhambi imefanya hayo yote yatokee. Unakuta matajiri wote, karibu wote wamebakisiwa tu ndishi ambayo haina chumvi na chokoleti ambayo haina sukari. Wengine unakuta mandisi ya kukausa na supu ndio wameachiwa. Kwa sababu gani? Maandiko nasema nafsi zimechukia chakula ya kila namna. Maandiko nasema wameyakaribia mauti ama malango ya mauti. Kwa nini? Kama mwanadamu hakuli hawezi akaishi. Kwa hivyo dhambi inaweza fanya mtu asikule chakula. Mwili wake akiupea chakula unasema sitaki. Kwa sababu nini? Nafsi imekataa chakula. Kwa hivyo, lakini jawabu iliko ya kwamba wakamulilia Bwana akawaponya na shinda zao zote. Ndio tuko katika wakati ambao tunasema ya kwamba vyakula vimeharibika, vyakula vyote vimeharibika. Lakini kuambia mpendwa, vyakula havijaharibika, ni kwa sababu kile tunachokula ni kile Mungu aliumba ama chenye Mungu alitupa tuwe tunakula. Lakini kwa sababu ya ukosaji, dhambi inafanya mtu chakula imkatae. Hata ukikula inasema siwezi kaa kwa tumbo, inaanza kutoka. Dhambi imesababisha mambo mengi, lakini maandiko inasema ya kwamba wakamulilia Bwana katika dhiki zao. Kwa hivyo kazi moja ambao wewe madaktari wamekuambia usile hiki, usile hiki, usile hiki, ukiangalia umebakishiwa vyakula viwili ama vitatu kutoka vyakula 1,000. Kwa sababu gani? Dhambi inaweza sababisha usikule chakula. Ndio maana siku ya leo wengi wamehangaika, pesa wanazo, utajiri wanao, lakini hawakuli. Ni wengine wanafurahia, ni wengine wanafurahia. Kwa sababu gani? Maandiko nasema dhambi ama wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao hujitesa. Unakuta wengine wanabindikwa kazi, lakini hata nafasi ya kukula hawapati. Na ujue ya kwamba ukifa kwa sababu ya kufa na njaa na ilihali Mungu amekubariki, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo wapendwa, tujiangalie, tutunze mienendo yetu ili tumfurahishe Mungu. Ni kwa sababu maandiko mazuri yenyewe inasema ya kwamba wakosaji ama wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Je, wewe unajitesa? Mungu amekubariki, lakini nafasi ya kukula hauna, lakini nafasi ya kugawia watu unayo. Mungu akusaidie, maana hiyo ni dhambi. Lakini wakamlilia Bwana nao akawaponya. Na hata wewe mulilie Bwana na atakuponya. Vyakula vitakubaliana na wewe, vyakula vitakubaliana na wewe. Ni kwa sababu dhambi inasababisha vyakula. Unakuta mtu anakunywa supu peke yake, lakini nyama hakuli, maziwa hakunywi.
Lakini ako na ng'ombe ya kukamuliwa maziwa, lakini wengine wanafurahia. Lakini Mungu ni wa ajabu, maana maandiko endelea kusema wakamulilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hata we Bwana atakuponya, hata we Bwana atakuponya. 20 nasema ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hivyo hayo maangamizo, hayo magonjwa yanayosababisha usikule chakula, Mungu akutoe katika hayo yote kwa jina la Yesu. Mungu akutoe katika hayo yote kwa jina la Yesu. Maana Mungu tunayemtumikia anayo nguvu ya kukurudisha katika nomo ama katika ukawaida wako, jinsi ulivyokuwa ama jinsi alivyokuumba, ule vitu vyote, ili umfurahie, ili umshukuru kwa yale yote anayokutendea. Ndio maandiko inasema anatupa chakula ya kila siku, mkate wa kila siku, na huo mkate akitupea, mwili nao unakubali, kwa sababu tumeomba kwa shukrani. Ndio maandiko inasema mukila mukinywa, shukuruni kwa kila jambo. Mpendwa, kuwa navyo haimaanishi unakula, lakini Mungu akupe nguvu na kuombea dakika hii kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yanayosababisha chakula usikubali. Kitu ingine, usipee shetani nafasi ukisema daktari ameamua na anajua chenye anasema. Hata yeye hajasoma hii neno, ajue ya kwamba nafsi ya mwanadamu inaweza kataa chakula kama ako na dhambi, kama ukosaji ama dhambi ama maovu yanaweza sababisha mwanadamu nafsi yake ikatae chakula. Wengine wanaambia sijui ni malaria, sijui ni minyoo, sijui ni amiba, sijui ni nini, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Maandiko inasema vizuri, mwanadamu anaweza kujitesa kama ana hekima ya Mungu. Na Mungu asaidie nchi yetu, na Mungu akusaidie wewe. Jiulize, vitu ambavyo haukuli ni dhambi imesababisha ama ni nini imesababisha, ili umfurahie Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki na kuombea kwa jina la Yesu, akupe nguvu huo mwili wako na uombea nafsi yako.